Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI, ni kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Miili ya watu wengine wawili yaopolewa mgodini mkoani Shinyanga na kufanya idadi ya waliofariki kufikia watu 7. Utafiti waonyesha asilimia 80 ya mama wajawazito visiwani Zanzibar wana tatizo la afya ya akili. Katika habari za kimataifa, Israeli yaidhinisha mradi wenye utata wa makazi katika Ukingo wa Magharibi. Naam, mtazamaji, ni kukumbushe mbali na kuifuatilia taarifa yetu ya habari kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka mkoani Shinyanga. Miili ya watu wengine wawili waliofunikwa na kifusi kwenye mgodi uliopo katika kijiji cha Mwongozo, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga, imeopolewa usiku wa kuamkia Alhamisi hii ya Agosti 21 mwaka huu 2025, na hivyo kufanya idadi ya waliopoteza maisha kufuatia ajali hiyo kufikia watu 7. Zuberi Mgaya ana masimulizi kamili ya taarifa hii.
Watu hao waliokuwa wakifanya kazi katika duara namba 20 linalomilikiwa na kikundi cha wachapakazi cha wilaya ya Shinyanga wametambuliwa kuwa ni Jafet Masanja mwenye umri wa miaka 30 na Chembanya Makenzi mwenye umri wa miaka 25. Ajali hiyo ilitokea Jumatatu ya Agosti 11 ya mwaka huu 2025 wakati maduara ya mgodi huo yakikarabatiwa kabla ya kusababisha mgodi huo kutitia na kuwafukia watu 25.
Katika ajali hii ambayo ilitokea, tulipata changamoto ya mafundi 25 kufukiwa ndani ya mashimo matatu, 103C, 106C na 20C. 106C lilikuwa na mafundi 6, 103C lilikuwa na mafundi 11 na 20C lilikuwa na mafundi 8. Na jitihada za haraka kabisa zilichukuliwa na kuanza kuokoa wenzetu mafundi ambao walikuwa wamefukiwa kwenye hayo mashimo.
Watu watatu waliokolewa wakiwa hai na kukimbizwa hospitalini. Huduma ya kwanza wawili wameruhusiwa, lakini mmoja alipewa rufaa ya kwenda katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi.
Shimo ambalo lilikuwa tunapata mawasiliano nalo ni shimo namba 106C, ndio ambako wale mafundi ambao walikuwa chini waliweza kufanya mawasiliano na mafundi ambao wako juu. Kwa hiyo jitihada za awali kabisa zikawa kwanza kuwaokoa wale ambao wako kwenye lile duara au shimo namba 106. Na katika shimo lile lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwatoa kwanza mafundi watatu. Katika hao mafundi watatu, wawili walitibiwa na kuweza kupata ruhusa, lakini mmoja mpaka sasa hivi yeye yuko Bugando akiendelea kupata matibabu. Kesho yake tukampata fundi mwingine, kwa bahati mbaya alikuwa na hali ngumu kidogo na tukampoteza kipindi akipata matibabu.
Akithibitisha kutolewa kwa miili ya watu hao watatu waliokuwa wamefukiwa ardhini, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amesema bado juhudi zinaendelea kuwatafuta watu wengine 18 waliobakia.
Kwa kwenye lile shimo La 106C ambao lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwapata wote 6, ambapo watatu walikuwa hai na mmoja tulimpoteza wakati akipata matibabu. Wawili tuliwapata wakiwa tayari wamepoteza maisha. Lakini shimo 103 ambao lenyewe lilikuwa na mafundi 11, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kupata fundi mmoja, ambayo sasa inatupelekea jumla kuu kuwa kwamba tumeweza kuopoa au kuwapata mafundi au wenzetu 7 katika jumla ya mafundi 25. Kinachoendelea sasa hivi na ambacho ningependa umma uweze kujua ni kwamba jitihada zinaendelea za kuendelea kwenda kuwaokoa na kuwapata wenzetu ambao bado wako chini, ambao kwa sasa hivi idadi ni 18. Jumla ilikuwa 25, tumeshawapata 7. Katika hao 7, watatu wako hai, wanne wenzetu wametutoka, na ambao bado hatujafanikiwa kuwapata ni 18. Jitihada zinaendelea.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Tunaendelea kusalia kanda Ziwa, tunatoka mkoani Shinyanga tunaelekea mkoani Mara, tukiendelea kutazama ajali katika sekta ya madini. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma Lutalamura, mkazi wa Katoro mkoani Geita, anadhaniwa huenda amepoteza maisha baada ya kufunikwa na kifusi katika shimo la madini ya dhahabu kwenye mgodi wa Warwa uliopo Kinyambigwa wilayani Bunda mkoani Mara wakati akifanya marekebisho katika shimo hilo. Taarifa kutoka mkoani Mara inasomwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Sai Kiloshimba ni mmoja kati ya walionusurika na kifo katika tukio hilo. Ameeleza jinsi janga hilo lilivyotokea hadi kupelekea Juma Lutalamura kufunikwa na kifusi.
Tulikuwa na ukarabati wa duara shafti bomba tukiwa na fundi. Mimi nilikuwa juu, yeye chini. Kipindi anafumua zile boksi, mimi nilikuwa nimesimama juu kwenye chanja hivi, kwa chini kule katika ghafla. Fundi akatelemka, namuona kwa macho yangu mpaka kule chini. Baadaye timba zikafunika. Kilicho ninusuru mimi, nilikuwa kwenye shafti bomba ya miti kama hii.
Kanipigia simu kwamba kuna duara ya bwana Parapara, kuna fundi alikuwa ameingia kukarabati ile duara imembana. Kweli nilivyofika nikakuta mafundi wenzao wako hapa wakishirikiana na wachimbaji. Tumefanya juhudi hizo za kuanzia saa 12 mpaka kwenye saa 11.
Kwa upande wake, mmiliki wa shimo hilo Palapala Adam, pamoja na kukiri kutokea kwa tukio hilo, ameelezea jitihada zilizofanyika ili kuweza kuyanusuru maisha ya fundi huyo baada ya kufunikwa na kifusi ndani ya shimo.
Baada ya kuwa nimefika, nakuta mafundi wenzake wanaendelea na uchunguzi zaidi, wengine wako chini wanaangalia labda ameshuka yuko chini. Ikasemekana kuna sehemu yupo na wanafanya naye nini mawasiliano, anaeleza sehemu ya kutoboa ili waweze kumtoa. Kadri wanavyoendelea kutoboa mchanga unashuka, akitoboa mchanga unashuka. Yaani imefika hadi saa 10 kama na nusu alfajiri.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara ACF Augustine Magere akizungumza wakati wa zoezi la uokozi likiendelea, ametoa rai kwa wachimbaji hao kuchukua tahadhari kwa kuzingatia kanuni zote za uchimbaji.
Wakati huu wa mvua zinanyesha, ni vizuri tukazingatia pia kuendana na vifaa kinga PPE, vifaa vya usalama. Maana unahitaji kwanza kuna maisha baada ya uchimbaji. Kumbushane namna ya mtu kufata zile taratibu zenu. Mainspekta wenu ambao wako mgodini taratibu wanazijua. Wamiliki wa upande wa uchimbaji wa madini mnazijua zote. Kwa hiyo mwenzako akikumbushwa, vaa kofia, vaa hiki, taratibu zote za msingi. Lakini lingine ni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya mashimo haya. Mnapokuwa mnachimba, saa nyingine matimba unakuta yamechoka au hizi kamba. Kwa hiyo ni muhimu mkafanye ukaguzi wa mara kwa mara ili kujiridhisha kabla hamjaanza shughuli zenu za uchimbaji.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, kwingineko tunatoka kanda ya Ziwa tunaelekea kanda ya Magharibi kutoka mkoani Tabora. Moto mkubwa ambao chanzo chake hakikuweza kufahamika mara moja umezuka usiku wa kuamkia Alhamisi hii Agosti 21 mwaka huu 2025 na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwemo katika vyumba vitano kati ya vyumba 9 katika moja ya nyumba iliyopo kata ya Cheyo Manispaa Tabora mkoani Tabora. Saidi Kapalila kutoka mkoani Tabora ana undani wa taarifa hii.
Mahaasin TV imefika eneo la tukio na tumepata wasaa wa kuzungumza na mashuhuda wa tukio hili, na hapa wanaelezea undani wa tukio hili na hatua ambazo walichukua baada ya kuona moto huu unazuka katika nyumba hii.
Kipindi linatokea tukio, sisi tulikuwa tumekaa pale tunapopaki, ndio tukaona moshi unatoka kwenye nyumba. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua labda wamechoma taka, lakini kadri tumevokaa pale tukaona moshi unazidi kuwa mzito, ndio tukawa tumekimbia hapa. Tulipofika hapa tukakuta moto tayari umeshawaka mno, mpaka unatoka kwenye nini, kwenye madirisha. Kwa hiyo ndio tukaingia kwa vitu baadhi ambavyo mnaviona hapo nje, ndio tukawapigia zima moto.
Tuko eneo letu la kupaki hapo, tukawa tumeona watu wanalia, sisi tukawa tumekimbia eneo la tukio watu walipokuwa wanalia. Tulipofika hapa tukakuta moto umetanda ndani ya hii nyumba iliyoungua hapa. Hatua ya kwanza tulioifanya tukavunja mlango, maana mlango ulikuwa tayari umeshajishika. Ulipojishika tulivunja mlango, kwa hiyo tuliweza kubahatika kuokoa vitu baadhi ambavyo vipo hapo nje kama vile TV na vinginevyo, na pikipiki pia tuliweza kuiokoa. Maana baada ya hapo ndugu waliokuwa wako hapa wote walikuwa wako wanalia tu wako nje.
Akieleza kwa masikitiko baba wa familia hii ambayo nyumba yake imeteketea na moto wakati akiwa ndani na familia yake, anaeleza namna ambavyo moto huu aliubaini na hatua ambazo alizichukua.
Niliporudi hapa nilikuta familia yangu kwa maana ya mke wangu na watoto wetu wapo, tuungali sebuleni, tukaona moshi. Sasa mimi nikanyanyuka kutoka sebuleni niingie kwa korido ya kwenda chumbani, ndio nikakutana na pazia la sebuleni limeshawaka moto. Kwa kumbukumbu, mke wangu akanishika kwa mgongo, alafu akasema tayari kuna moto, hebu tutoke nje tutafute, tuangalie kwenye socket break tuzime. Tulipotoka tukakuta moto umekuwa nje sasa, kumbe ulikuwa umeanza saa nyingi kwa chumba tunacholala na chumba cha pili wanacholala watoto na chumba cha tatu. Kwa ndio tukatoka sasa, tukaanza kupiga kelele, moto ukazidi sana. Muda sio mrefu ndio gari ya zimamoto ikawa imefika.
Afisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora Gabriel Masamalo, ambaye ndiye aliongoza zoezi la kuzima moto huo, anatanabaisha hali walivyoikuta, huku akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema pindi wanapoona majanga ya moto ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza.
Tulikuta moto tayari karibu ya vyumba vitano vyote vimeshika moto, na kwa kiasi kikubwa tulivyofika tumeweza kuudhibiti moto huo. Mpaka sasa hivi hali ni shwari na moto tumeweza kuudhibiti na hujaweza kusambaa kwenda sehemu zingine. Mimi naona ili tuweze kuwa tunafanya mambo haya kwa wakati, ningependa wananchi wapate kuijua namba yetu 114 ambayo ni namba yetu ya dharura, ambayo ile namba sisi inaweza ikatusaidia pindi tatizo linapotokea. Tunapopata taarifa kwa wakati, na sisi ndio tunapofanya maokozi kwa wakati zaidi. Japo moto tumeudhibiti, lakini bado hatujaweza kubaini chanzo cha moto ni nini.
Kutoka hapa kata ya Cheo manispaa ya Tabora mkoani Tabora, mimi ni Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora. Mtazamaji, tunatoka kanda ya magharibi tunaelekea kanda ya kati kutoka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Wizara ya Ujenzi kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS imeondoa adha na kero ya mafuriko ya mara kwa mara yanayotokana na mvua katika eneo la Mtanana mkoani Dodoma baada ya kunyanyua tuta la barabara kwa urefu wa kilomita 6, mradi uliogharimu shilingi bilioni 26.15. Meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma Mhandisi Zuhura Amani amesema kuwa eneo hilo lilikuwa kero kubwa wakati wa mvua kutokana na maji mengi kutoka milimani kupita juu ya daraja na kusababisha mafuriko yaliyofanya barabara hiyo kushindwa kupitika.
Kutokana na athari hiyo, serikali iliona umuhimu wa kutekeleza mradi huu mkubwa wa ujenzi wa kuinua tuta la barabara, ambapo katika eneo hili jumla ya kilomita 6 za barabara zimeinuliwa na kuwekwa makalavati makubwa yenye ukubwa tofauti tofauti 7, ikiwa na lengo la kuweza kutosheleza wingi wa maji ambayo yalikuwa yanakuja eneo hili. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 13 mwezi Juni mwaka jana 2024, na kwa mujibu wa mkataba ulitarajiwa kukamilika tarehe 13 Novemba mwaka huu 2025. Utekelezaji wake mpaka sasa umefikia asilimia 97.
Mwakilishi wa mkandarasi anayetekeleza ujenzi huo, kampuni ya Estim, mhandisi Musa Mwaipopo, amesema mradi huo utakabidhiwa kwa serikali hivi karibuni, huku wakazi wa eneo la Mtanana wakishukuru serikali kwa ujenzi huo.
Kama mnavyoona, na mradi wetu una jumuiya kilomita 6.5. Mpaka sasa tuko hatua za mwisho za kumaliza mradi huu. Nadhani sio muda mrefu tutaukabidhi kwa wananchi kwa ajili ya matumizi ya barabara. Kimsingi mradi huu hatujakutana na changamoto nyingi zaidi ya maji kipindi wakati tunaanza tu, lakini kwa changamoto zingine zote za ujenzi hatujakutana nazo ambazo zimesababisha kuto kuendelea kwa mradi. Ndio maana kama mnavyoona kwa utendaji umeenda kwa spidi kutokana na hatujapata changamoto za kiutendaji.
Kwa tu tunaishukuru serikali kwa kile ambacho ilikiahidi kwa wananchi, ila tu tulikuwa tunaomba zile sehemu ambazo zilikuwa zimebakia wangemalizia ili kwamba tuone kama kweli barabara imefanywa kazi kweli, maana tuliambiwa kwamba kutakuwa na taa, wasisahau kuweka taa, taa ziwekwe, maana sisi bodaboda tunafanya kazi masaa 24.
Naam, mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa ndani ya Kapu la Habari, tunaachana na taarifa hiyo na tunatoka kanda ya kati tunarejea kwa mara nyingine tena kanda ya Ziwa kutoka hapa jijini Mwanza. Katika kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo cha polisi Nyegezi kinachotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 270 hadi kukamilika kwake. Kutoka hapa jijini Mwanza, Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika tukio hilo, Mheshimiwa Mtanda amewataka askari wa jeshi la polisi kuongeza weledi kwa kuzingatia sheria, haki na usawa ili kupunguza makosa ya uhalifu katika jamii.
Tunaweka jiwe la msingi, lakini kituo cha polisi kimeshafika 90% kwa ajili ya kukamilika. Kazi ya jeshi la polisi ni usalama wa raia na mali zao. Ukiona raia hawana usalama, maana yake jeshi la polisi limeshindwa kazi. Kwa hiyo ninakutaka kamanda wa polisi, askari wote wa jeshi la polisi, kwanza kufanya kazi kwa uweledi, lakini jambo la pili kuzingatia haki. Akikamatwa mtuhumiwa, ya zile slogan za zamani kwamba kuingia kituo cha polisi ni bure kutoka kwa hiyo imepitwa na nini na wakati.
Afisa mnadhimu namba 1, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi CACP Gideon Msuya, akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua matukio ya uhalifu yaliyopo ndani ya jamii.
Kumpongeza Mheshimiwa Mkurugenzi ambaye mara baada ya kuona changamoto zimeshaanzishwa ya kituo hakubaki nyuma. Kama ilivyo na sisi kazi yetu ni kulinda watu na mali zao, na hapo ameshatupanga kazi. Tuko tayari kuwatumikia Wananyegezi na majirani zenu. Cha msingi tunaomba ushirikiano wenu pale ambapo unapata tatizo lolote kuhusu uhalifu, please lete malalamiko katika kituo cha polisi, utapata usaidizi kwa 100%.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amesema ujenzi wa kituo hicho ni jitihada za jeshi la polisi kutaka kusogeza huduma karibu na wananchi, jambo litakalosaidia kupunguza kero za kiusalama katika eneo hilo.
Kwa maelekezo ambayo ametoa, lakini kwa msukumo pia wa chama kwamba tuhakikishe kwamba huduma polisi inasogeza huduma karibu na wananchi. Sio kwamba ilikuwa mbali mheshimiwa, lakini kituo chenye hadhi hii kwa barabara hii mheshimiwa kilikuwa Igogo. Kwa hiyo OCD wa Igogo alikuwa anatumia sehemu kubwa, yani OCS wa Igogo alikuwa anatumia mpaka Buhongwa. Kwa hiyo hapa tumepunguza kazi, maana kwamba hapa kuna OCS mwingine atakuwepo. Kwa hiyo tumezidi kusogeza huduma karibu na wananchi.
Mpaka sasa mradi huo umetumia shilingi milioni 152 na umefikia 90% ya utekelezaji wake, ambapo gharama za jumla zinatarajiwa kuwa milioni 279, ambapo milioni 237 ni kwa ajili ya vifaa na shilingi milioni 41 ni gharama za kiufundi.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwa taarifa kutoka hapa jijini Mwanza kunatupa fursa kutoka Tanzania bara na kuvuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea kisiwani Unguja. Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana Na shirika la afya ulimwenguni WHO umebaini kuwa asilimia 30 ya mama wajawazito wana tatizo la afya ya akili, huku asilimia 26 ya ambao tayari wamekwisha jifungua pia wakikutwa na changamoto hiyo. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasomwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Akizungumza baada ya kikao kilicholenga kutoa matokeo ya awali ya utafiti huo, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Salim Slim amesema matokeo ya utafiti huo yatasaidia kuonesha njia ya kutengeneza afua za kutibu tatizo hilo.
Matokeo haya tuliyopata hapa yatatusaidia sisi sasa kutengeneza afua na mwenendo wa kuweza kwenda kuziondoa hizi changamoto. Mama yote yule ambaye ana matatizo ya afya ya akili, kama ni stress, kama ni anxiety au masuala ya wasiwasi, basi inaonyesha tafiti kwamba hata uwezo wake wa kunyonyesha mtoto unakuwa si sawa sawa ukimlinganisha na yule mama ambaye hana matatizo ya afya ya akili. Lakini vile lishe, swala zima la lishe, lakini kwenye masuala mazima ya malezi na makuzi ya mtoto, mama ambaye ana changamoto za afya ya akili anakuwa hana uwezo mkubwa wa kutoa usaidizi kwa yule mtoto akakuwa vizuri kuliko mama changamoto hiyo ambayo alikuwa hana.
Mwakilishi kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO nchini Tanzania, Dr. Amanda Kimonge amesema uchunguzi wa afya ya akili kwa mama wajawazito unasaidia kubaini mapema tatizo na kutoa matibabu ya haraka.
Katika tafiti hii ya awali, wamama 30% walio na ujauzito walikutwa na matatizo ya awali na yale yaliyoendelea ya kiafya ya akili, na 26% kwa wale wamama ambao wameshajifungua. Lakini tofauti ilionekana kwamba 30% ya wale wamama ambao ni wajawazito lakini wanafanya kazi walikutwa na matatizo ya sonona na wasiwasi uliokithiri, tofauti na wale ambao wameshajifungua na wale ambao hawako katika ajira maalum, yani wamama wa nyumbani.
Katika kukabiliana na afya ya akili kwa mama wajawazito, mratibu kitengo cha afya ya akili Wizara ya Afya Zanzibar Bi Hamida Naufal Kasim anaona ipo haja ya kuendelea kutoa huduma katika vituo pamoja na kutoa mafunzo kwa madaktari ili waweze kuwapa elimu mama wajawazito juu ya afya ya akili wanapofika vituoni kupata huduma.
Tukifanya hivyo na tutaweza kuboresha afya ya mama mjamzito baada ya kujifungua pamoja na mtoto, kwa sababu ni mama ataweza kujielewa vizuri na ataweza kufuata taratibu zote zile ambazo zinaofanya ziboreshe afya yake pamoja na mtoto, na pamoja tunaweza tukapunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na mtoto. Yaani kwa sababu hii, ikiwa mama yuko makini, atakuwa anaweza kula chakula vizuri, ataweza kujishughulikia vizuri na ataweza kukabiliana na zile shida ambazo zinazomkabili kwa kila siku.
Shauri ya kwamba pale wanapomuona mama mjamzito, kwa upande wa baba kwamba aambatane naye yule mama moja kwa moja mpaka kituo cha afya. Hii itasaidia kuweza kugundua ama kuweka afya bora kwa yule mama, kwa sababu wengi ambao walikuwa wanakuja wakalalamika madai yao makubwa kwamba wababa wametelekeza katika hii huduma, ambayo pia inawapelekea kwamba afya yao pia kudhorota.
Uchunguzi huo wa afya ya akili ulifanyika mwezi Januari mwaka huu 2025 katika vituo vitatu vya afya vya Chukwani, Mtofani na Mpendae.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu kama ambavyo imesomwa kutoka hapa studio na Hilal Sefuriami, ndio tamati ya habari za kitaifa ndani ya Kapu la Habari. Na pozako kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Zaidi ya watu 47 wamefariki dunia huku zaidi ya watu 56,000 wakilazimika kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha hivi majuzi nchini Niger. Kwa mujibu wa mamlaka kuu ya ulinzi wa raia, mafuriko hayo yameathiri familia 7754 katika vitongoji na vijiji 339 vya nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Takriban watu 30 wamefariki dunia baada ya nyumba zao kuporomoka huku 17 wakifa maji. Aidha, kurugenzi hiyo katika taarifa yake ya siku ya Jumatano imesema mafuriko hayo yamepelekea kujeruhiwa watu 70 na kusababisha vifo vya mifugo zikiwemo ng'ombe 257. Kamati ya kitaifa yenye jukumu la kuzuia athari za mafuriko imesema imeanza kusambaza chakula cha misaada ikilenga familia 3776 huku serikali ikiwa imetenga faranga za CFA bilioni 12 sawa na dola milioni 21.3 kusaidia familia na watu binafsi walioathiriwa katika mafuriko kote nchini humo. Habari zaidi zinasema kuwa mvua hiyo imesababisha uharibifu mkubwa na kusomba nyumba na miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara na madaraja. Mafuriko yameibuka kuwa moja ya janga ya kimaumbile hatari zaidi ulimwenguni, huku Afrika ikiwa mhanga mkubwa zaidi wa athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwingineko, watu wasiopungua 22 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa na abiria ndani yake kuzama kaskazini magharibi mwa Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano Agosti 20, boti hiyo ilikuwa imebeba wakulima 50 na wafanyabiashara waliokuwa wanaelekea kwenye soko ambapo boti hiyo ilipozama siku ya Jumapili katika jimbo la kaskazini magharibi la Sokoto. Shirika la Taifa ya Dharura limesema watu 25 waliokolewa kwa muda mfupi baada ya ajali hiyo na wafanyakazi wa huduma ya dharura, na miili mitatu ilipatikana siku ya Jumanne. Mkuu wa operesheni wa NEMA katika jimbo la Sokoto, Aliyu Kafindangi, ameeleza kwamba watu 22 hawajulikani walipo huku juhudi za uokoaji zikiwa zimeshakamilika. Kafindangi alivieleza vyombo vya habari kwamba shughuli za uokoaji zimesitishwa kwa sababu inaaminika kwamba baada ya saa 24 hakuna uwezekano wa kupata manusura. Itakumbukwa kuwa wakulima wasiopungua 16 walifariki katika ajali kama hiyo mwezi Agosti mwaka 2024 wakati boti iliyokuwa inapeleka kwenye mashamba yao ya mpunga kuzama katika jimbo hilo hilo la Sokoto. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Israel imetoa idhinisho la mwisho kwa mradi wa makazi wenye utata ambao utaondoa kabisa ukingo wa magharibi unaokaliwa na Jerusalem Mashariki na kugawanya eneo hilo mara mbili. Ujenzi katika eneo la E1 umesitishwa kwa miongo miwili huku kukiwa na upinzani mkali wa kimataifa, ambapo wakosoaji wanaonya kuwa mpango huo batili utaondoa matumaini ya kuwepo kwa taifa la Palestina. Mamlaka ya Palestina imelaani hatua hiyo kwa kuwa ni kinyume cha sheria na itaharibu matarajio ya kupatikana kwa suluhisho la serikali hizo mbili. Hatua hiyo inafuatia kuongezeka kwa idadi ya nchi zilizosema zitalitambua taifa la Palestina ambalo limevamiwa na Israel kinyume cha sheria. Israel imejenga takriban makazi 160 ya watu 700,000 tangu ilipoikalia kwa mabavu ukingo wa magharibi na Jerusalem Mashariki. Makazi hayo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa kutokana na msimamo ulioungwa mkono na maoni ya ushauri ya mahakama ya kimataifa ya haki mwaka jana. Hata hivyo, upanuzi umeongezeka kwa kasi tangu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliporejea madarakani mwishoni mwa mwaka 2022 akiwa mkuu wa muungano wa mrengo wa kulia anayefanya mauaji ya kimbari kwa raia waliopo katika ukanda wa Gaza. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Miili ya watu wengine wawili yaopolewa mgodini mkoani Shinyanga na kufanya idadi ya waliofariki kufikia watu 7. Utafiti waonyesha 80% ya mama wajawazito visiwani Zanzibar wana tatizo la afya ya akili. Katika habari za kimataifa, Israeli yaidhinisha mradi wenye utata wa makazi katika ukingo wa Magharibi.
Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wasaa kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha Kapu la Habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.